Viongozi wa kisiasa wakizidi kuishutumu serikali kwa visa vya utekaji nyara. Wa hivi punde ni kinara wa chama cha NARC Martha Karua akijitokeza na kukashifu utekaji nyara huu wa vijana ambao wanasemekana ni wakosoaji wa serikali kuu. Karua akisema kuwa hata baada ya polisi kukana kutohusika na utekaji nyara huu, hakuna ukweli wowote wa usemi wao, kwani bado swali linabaki ni nani wanao wateka nyara vijana hawa.
Them in the strongest terms possible the abduction of our youth by the illegitimate government of William Ruto. Although the police commissioner says it is not the police who have abducted, I know it is security agencies commanded from the State House, and I'm saying that without batting an eyelid.
Akisisitiza kuwa ni lazima vijana wote waliotekwa nyara kuachiliwa na kurudishwa manyumbani mwao.
We are reminding William Ruto that Kenya has a constitution, and we are asking, we are demanding that all abducted persons be released forthwith to celebrate the festivities with their families the way William Ruto is celebrating with his children.
Haya yakiendelea, chama cha mawakili nchini LSK kikiongozwa na Rais Faith Odhiambo wamesikitikia kutokana na utekaji nyara huu wa vijana, wakidokeza kuwa visa hivi vinavyoendelea ni ukiukaji mkuu wa haki za kibinadamu. Aidha, chama hiki cha mawakili kimetoa wito kwa familia za waliotekwa nyara kujitokeza na kutoa ripoti kamili itakayosaidia kutafuta haki, huku akisisitiza hoja ya vijana wale kuachiliwa. Mary Kyalo, Undugu TV.